Dokta, mgonjwa yuko serious sana. Tafadhali tumsaidie.
Mapenzi si kila yanayoonekana.
Siwezi kuvumilia hali hii. Ni aibu na fedheha kubwa kwenye macho ya watu. Yaani ni bora tu nife kuliko kuishi na kidonda cha mateso kiasi hiki. Siwezi kumiliki bunduki isiyo na risasi siku zote. Acha nipumzishe moyo wangu na mateso ya wivu.
Huyu mgonjwa mapigo yake ya moyo yapo juu sana, hivyo tukifanya uzembe hata kidogo, hali inaweza kuwa mbaya hapa.
Na kama hali ikiwa mbaya, itakuwa ni sifa mbaya sana katika hospitali yetu. Tufanye namna yoyote ile aweze kuwa sawa.
Ninaweza kukuachia huyu mgonjwa?
No. Hii kesi inakuhusu wewe. Usisahau kama mimi ni mtaalamu sana wa magonjwa ya watoto.
Mwisho kweli hushinda.
Nilijiandaa kutibia ugonjwa mwingine, lakini napoteza muda kwenye ugonjwa wa moyo. Upumbavu huu.
Nawezaje kulala bila mume wangu? Kitanda ni kikubwa sana. Mungu wangu, huu ni upweke wa siku moja tu. Hivi kweli mimi ninaweza kuishi bila mume wangu? Hapana, siwezi. Leo nimejua ni jinsi gani ninavyompenda mume wangu.
Nisikilize kwa makini. Mimi ndo napanga nani wa kuja hapa kwangu na nani unapaswa kuwa naye karibu, kwa sababu mimi ndo mume wako.
Mungu wangu, siwezi kumpigia, alinikanya.
Oh yeah. Fake chance. Oh yeah. Fake chance. Mapenzi si kila yanayoonekana ni ya kweli. Walikuwa marafiki wa karibu sana, wakishirikiana furaha na shida za maisha. Siri zote walizifungua bila hofu moyoni, bila kujua mmoja alikuwa na tamaa moyoni. Akamwona mume wa shoga yake kwa tamaa, akasahau urafiki wa miaka na miaka. Akamtuma mdogo wake kufuata njia giza. Limbwata likatumika kuvunja nyumba ya mwenzake. Aliamini rafiki ndiye nguzo ya maisha, kumbe nyuma ya tabasamu kulikuwa na usaliti. Kila siri aliyotoa iligeuka kuwa silaha ya kumuangusha pole pole bila kujua. Fake charm, fake charm. Walichopata si mapenzi ya kweli. Fake charm.
Na kama kuna mtu anaifanya ndoa yangu isiwe na utulivu, siwezi kukubali. Nitakula naye sahani moja.
Fake charm. Familia ikavunjika kwa tamaa za watu. Fake charm, fake charm. Kumbe furaha yalikuwa kivuli tu. Mwanaume akabadilika ghafla tabia zake, akasahau watoto na mke wake wa ndoa, akamfuata aliyemtega kwa nguvu zake.
Bibi, mimi leo nimekuja hapa, shida iliyonileta hapa, nataka ufarakanishe urafiki wa Sabla na Bikwega, maana wale naona wanataka kuniharibia mipango yangu, kwa sababu Bikwega na Sabla sasa hivi ni marafiki sana. Kwa hiyo wale nachokiona, mipango yangu inaenda kuharibika. Bibi, tunafanyaje?
Ni kweli, lakini nikisema nitenganishe hivi hivi kama nilivyo, vita yake ni kubwa sana. Bikwega ni mchawi, tena ni mchawi mzuri sana. Kwa hiyo sio kumwendea juu juu tu. Hapa inabidi mipango ifanyike, tujue jinsi gani ya kuwafarakanisha. Kazi ipo hapa, inabidi unipatie unyayo wake huyu Bikwege. Nataka unyayo wa Bikwege uniletee hapa, na si unyayo tu peke yake, Unaijua ile miti ambayo inakaa hivi miwili miwili, eh? Yaani mti unaota alafu mwingine unakuja juu, eh?
Unaujua bibi, si ule mnyonge twende?
Ehe. Sasa huo uniletee hapa na unyayo kulete hapa, ili tukishatoa ule mti kipande tunatupa huku, kipande tunatupa kule, urafiki umeisha.
Sawa bibi. Huo mti ni rahisi sana kuupata, lakini sasa unyayo ila nitajitahidi, nitaleta bibi, nitaleta. Mimi ninachotaka jambo langu liende kama ninavyotaka, sitaki waniharibie mipango yangu. Nitaleta bibi.
Iko ndo kila kike, ulete unyayo hapa ili tumalize hii kazi, vinginevyo itakuwa matatizo.
Ooh, yeah. Fake chance. Ooh, yeah. Fake chance.
Shemeji.
Shemeji,
Karibu.
asante sana. Samahani bwana kwa kuja usiku sipo.
Haina shida shemeji yangu, karibu basi ndani.
Wala haina haja shemeji, tunaweza tukaongea tu hapa hapa. Kuna dharura ambayo imetokea kidogo, nikaona nipite ili niweze kukupa taarifa.
Dharura? Dharura gani shemu?
Ni kuhusu Dr. Njenje.
Amefanyaje mume wangu shemu?
Yuko salama kabisa, ondoa hofu, ila tumepokea mgonjwa mwenye hali mbaya sana, kwa hiyo yuko anamshughulikia. Anaweza kachelewa kurudi au asirudi kabisa, na kwa bahati mbaya simu yake ninayo mimi, kwa sababu mgonjwa yuko serious sana, kwa hiyo anahitaji umakini wa dokta 100%.
Nimeshtuka sana shemu, kiukweli niliogopa, lakini kama ni swala la kazi hakuna shida. Hata hivyo nilikuwa nimepanga kukutafuta shemeji yangu, kwa sababu ndugu yako ana mabadiliko makubwa mno kwa sasa.
Mabadiliko? Mabadiliko gani shemeji? Au ni wivu wako tu? Sikia shemeji, kwa sasa hivi unajua hospitali yetu imekuwa ikipokea wagonjwa ambao wako serious sana, hivyo inatufanya tuweze kurudi nyumbani tukiwa tumechoka sana.
Sawa shemu, kama wewe unaniaminisha hivyo, mimi ni nani nipinge? Na mimi acha niamini tu, kwa sababu nakuamini sana shemeji yangu na unalijua hilo.
Usijali shemeji, hakuna kitu kibaya. Acha mimi basi niwe nyumbani na kutakia usiku mwema.
Kwako pia shemeji yangu, japo umekataa kuingia ndani.
Usijali shemeji.
Haya, karibu.
Haya.
Salimie mwenzangu huko.
Na wewe pia. Kwanza asante sana, na pili nikupongeze sana kwa ujasiri wako, na kama ungekuwa mwigizaji basi unastahili kupewa tuzo.
Asante, lakini nilijihisi nakufa kweli. Yale mavidonge ukiniambia nitumie, siwezi kurudia tena.
Usingeweza kuzulika kwa sababu nilikupa kwa kipimo maalum, kwa ajili ya kupandisha tu mapigo ya moyo.
Haya, niambie, kwa nini ulimfanya vile dokta mwenzako? Au ulitaka mwenzako abaki hospitali ili wewe ukale orodha kwenye kitanda chake?
Hapana, ni vile tu sikutaka kuna sehemu aweze kuenda, ni kwa ajili ya faida yake.
Urafiki wa sasa ni mtihani sana. Haya, niongeze basi chochote, maana kazi ilikuwa ngumu.
Lakini si tulikubaliana kwa bei ile?
Naelewa, lakini tumekubaliana kazi nisiyoijua. Yaani watu wanauza figo, ila mimi nitaka kuuza roho yangu.
Haya, ongezea hii.
Hapa sawa sasa. Ikiwa na kazi nyingine ametafuta.
Ah, bonge la shem. Umenifurahisha sana. Yaani nilikuwa nakuwaza, shemeji yangu anafeli wapi? Hawa na shabaha. Ila kumbe muda ulikuwa bado. Ila saizi ndio umelenga penyewe shemeji yangu. Acha tu nikupe maua yako shemeji Igwe.
Umemaliza? Kama hujamaliza endelea na kusikiliza, ila kama umemaliza naomba unipishe niondoke.
Jamani shemeji, kwani kuna nini tena? Nilikuwa nakupa sifa zako tu. Hongera sana shemeji. Yaani rafiki yangu amefurahi mno.
Hata mimi nimefurahi sana, ila sitamani jambo hili litangazwe. Mke wangu ametafuta ujauzito kwa muda mrefu sana, amekunywa kila aina ya dawa. Kwa hiyo sitaki husda za watu.
Sema hilo nalo neno. Huu mdomo wangu kuanzia leo naufunga.
Itapendeza ikiwa hivi.
Nitawaonyesha. Kwa sasa na waache wacheze na akili zangu, lakini mimi ndio nitaisukuma kete ya mwisho, kete itakayowafanya watu wamwage machozi yao na kelele za lawama zitasikika kila kona.
We Sam, umefuata nini hapa? Wewe mbona unataka kuniletea matatizo mimi wewe?
Nimeshindwa kuvumilia na ndio maana nimekuja ili tuzungumze.
Nipe mapenzi.
Lakini usingenipigia hata simu. Mimi ningekuja popote tukaongea.
Sikuwa mbali, nilikuwa maeneo haya haya. Kwa hiyo sio na wasiwasi.
Jamani, jamani Sam. Kuna shida gani jamani? Hebu ongea haraka mlango sasa ukuta hapa.
Ni kweli ujauzito ni mume wako? Mbona nafsi yangu inasita kukubaliana na maneno yako Rona?
Samu, nimeshakwambia huu ujauzito ni wa mume wangu. Sio nataka niseme mara ngapi?
Sawa. Lakini nafsi yangu haijawahi kunidanganya Rona. Nakupa muda wa kujifikiria ili kusema ukweli au kupiga mahesabu yako vizuri kabla sijaenda kijijini kwetu.
Kijijini kwenu? Kijijini kwenu kufanya nini tena?
Kijijini kwetu nitaujua ukweli wote.
Mwakinyo na
Sasa hizi brother.
Salama, karibu.
Asante. Zingatia maneno yangu, usije ukanilaumu baadaye.
Haya, kwa hiyo ndio hivyo shoga yangu, wala hata usio na wasiwasi. Haya, hamna shida. Maana ulikuwa yani unanipigia simu mpaka unanichanganya. Haya sasa, hujalala hata kulala. Kumbe maskini shemeji huko kazi zimemzidia, wewe tena hofu.
Yaani dada, umekuta nimekufa kabisa. Yaani wewe acha tu. Ilibaki hivi. Ashukuriwe tu shemeji alokuja na wewe dadangu.
Sasa kwa mfano wewe shemeji yako asingekuja, si ungekufa na pressure wewe mdogo wangu? Hebu ukue sasa, wewe ushakuwa mtu mzima sasa hivi mdogo wangu.
Mapenzi hayana umri dadangu. Yaani ni bora nife kuliko kukosa huyu mume wangu. Dada, ninampenda mpaka mimi mwenyewe nahisi sijitendei haki.
Usifanye hivyo bwana.
Sawa dada, nimekuelewa. Na Zambika yuko wapi?
Zabina ujue alilala hapa, lakini ametoka alfajiri hapa, ananiambia sio amepata rafiki yake afu wapi? Basi unajua na ndo anaujua mji ule. Kwa hiyo kidogo ameenda kumzunguka zunguka. Si unajua tena.
Dada, isije ikawa tumeshapata shemeji huko unanificha. Zabina mzuri hivyo.
Mimi nikufiche udugu wangu kabisa wewe? Hivi unafikiri bila wewe mimi shughuli naweza nikaifanya? Ah. Yani ondoa hofu kabisa. Hamna cha mchumba, hamna cha nini shoga yangu. Sema ndio hivyo tu, ameenda kuzurura zurura huko. Na hisi atarudi muda si mrefu.
Haya dada, naomba mimi nikuache, akija utamsalimia.
Basi sawa, haina shida.
Haya dada. Dada vipi?
Ooh, yeah. Fake chance. Ooh, fake chance. Mapenzi si kila yanayoonekana ni ya kweli. Walikuwa marafiki wa karibu sana, wakishirikiana furaha na shida za maisha. Siri zote walizifunga.